My name is Maureen Shanzu from Nakuru YMCA, and welcome to this podcast. We are here at Ean254 Productions, a very, very reliable studio. You can get photography, you can get videography. They do both corporate, traditional events, your weddings, your birthday shoots, your baby bump shoots. This is the place to be here at Naivasha. With me today is Mansa Musa, all the way from Naivasha branch, Naivasha YMCA branch, and Martha from Nakuru branch. Hey Martha, take us through.
Yeah. Hi. Thank you so much. Welcome, guys. This is Just Like You, the Y Factor, a podcast created and hosted by young people from YMCA. And I, again, Martha, I am a psychologist, and with us, we are going to have many, many conversations about young people, the things that we face, the things that we go through daily, the stresses that we have, anything that you're facing. We are facing together with you, so don't feel like you're left out. Join us in our conversations, and we are going to talk about so many things. You're welcome.
Yeah, we are just like you.
Yo, yo, just like you, like me.
Definitely, just like you. Like you. Yes, exactly just like you.
Okay. Aha, thank you. Okay, I'm Israel. Yeah. So leo nilikuwa nafikiria tuongelee mambo ya mapenzi.
Oya
Yeah.
Hapo ndio imechuna sana.
umegonga ndipo.
Hapo mapenzi wewe, mapenzi wewe. So mi kitu ningependa tujue leo, nilikuwa nataka tu kujua hivi, kuna kuwa na mapenzi?
So hiyo ni swali kwetu ama ni
Iko mapenzi?
Ni swali kwetu ama ni
swali kwenu?
Kwao na kwenu.
oh.
Juu mapenzi si Mungu alipea kwa kila mtu, hadi mnyama. Ama nyie mna mapenzi?
So already una acknowledge that mapenzi iko.
Wewe
Hakuna, saizi hakuna, ilikuwa kwa mama zetu, mababa zetu, unacheki.
Oh.
Yeah.
So wewe tu swali yako ni kama mapenzi bado ina exist.
Hakuna.
Kwako hakuna.
Okay, jibu hakuna.
Hakuna.
Me
Mimi personally I'd say there is a lot of it.
a lot of it, you know. Love is in the air, on the ground, in
Mapenzi.
Hata kama leo si fame.
the pocket, under the chair. Love is everywhere.
Oh. Oh. Mapenzi ya pesa.
Yeah, okay. Naye, let me tell you something, Musa. Kama shetani alipokuja kutempt Eve, alikuja na kitu. Like he didn't come empty handed ati akasema ati kuja nikuambie, alikam na kitu. So ni kitu ilianza way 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 back. Unaona?
Unajua, wacha niwaambie kitu moja.
Aha.
Kashetani ni kabaya. Juu unaona Yesu aliuzwa, si ndio?
Aha.
Na do, si ndio? Kwa hivyo ni kama wao tunaabudu pesa sana sana. Juu unakuta mababa zetu walioa lakini hawakuolewa wakiwa na do. Unakuta babangu ni mkulima, analima huko home. Babangu yani anachunga tu ng'ombe. Lakini kwa hiyo harakati alioa na tukazaliwa na tuko na tukalelewa vizuri. Lakini saizi hii generation iko saizi, unakuta mzee kimbaba tu kinachukua kisichana kidogo tu, tusichana tudogo tu, atijua kona do.
Lakini sasa hapo umeleta two different things.
Mimi kama sina do siwezi oa. Manze madem sometimes amfanyi poa.
What do you think, Martha?
Me, I would say from just what he has said, amepeana example ya kitambo na ya sahi. Kitambo utapata the mzae hapo alikuwa na mashamba, alikuwa na mang'ombe. So kumaanisha alikuwa na something in his hands, hata kama yeye ni mkulima. Sahi vijana wa sahi, they are coming empty handed, empty handed. Like mtu anakuambia mimi ni aizo tu, nimekuja tu nipende. What kind of love are you looking for? I'm not Christ.
And then, what you're saying, by the way, I solemnly agree with you. Love ni expensive. It's an expensive affair. Kama hauna pesa, please stay out of it. Because one thing I would say, kitu kama dates ni the barest minimum kwa relationship. And before you even throw shade na useme ati wamama kitambo walikuwa wanakubali bila pesa, hiyo ni generation different. Sahi kuna a very big gap between hiyo time na what is happening right now.
True.
Imagine kuna responsibilities zinakuja na anything, any action yenye mnafanya. For example, I'm sorry to bring this about, but let's talk about sex kidogo. The moment you're having sex, there are results you're expecting. Either itakuja mtoto ama itakuja ugonjwa. Hakuna siku itakuja mkate ati mkule. Unaona?
Lakini sikiza, unaenda wrong hata wewe.
Nakubali, ndio maana nimesema sorry.
Sikiza, madem nowadays mmekuwa lazy.
What? In what way?
Hamtaki kujituma.
What?
Ni kama like unacheki ukitembea tao unakuta kuna madem wanasimamanga pale tao. Kazi yake ni nini? Kutafuta wanaume ndio wampe do, si ndio?
But hiyo si kitu ya sahi.
So ni sahihi, it happen.
Hapana, no.
My name Rahab. You don't know Rahab? The one who Was able to aliweka wale spies.
Ndio ni sawa, lakini ukiniambia utakuja kunipenda ati juu ama unaweza kata kunipenda juu sina do, mnakosea.
That kind of business has been there kutoka kitambo.
Okay, I want you to look at
But
Mnakosea.
money. Si ati the reason mbona anakupenda ni juu ya pesa, but I want you to look at money as a resource. Ni resource ya kufanya hiyo mapenzi yenu ibambe. There is the only way okay, relationship ama mapenzi is like an empty box. So nyinyi, wewe ufeel, mi pia ni feel. Wewe ufeel, mi pia ni feel. The only way we can be able to fill that box ni at least kukuwa na pesa.
Lakini no, lakini haja gani uende kwa na rika ya babako ati kwa sababu ya do na unaacha rika yako? Huoni kama una mess?
Oh, sasa yes.
Hiyo iko na so many factors in between, kwa sababu watu wenye watakuwa na that kind of way of finding love haimaanishi that that's the only one yenye iko, kwa sababu with a person who is tutasema ako affiliated with the older generation, ni kwa sababu probably in psychology tunasema sometimes kuna gap yenye ina miss. Most of the time utapata the father figure in their lives were never there.
Yeah, exactly.
Alafu pia kuna extremes zingine watu wanapitianga kama poverty, lack of money, lack of resources, maybe mtu ako campus na anashindwa atafanya aje, na kuna mtu hapa ameoffer atampatia, so I'd rather go this way than iteseke. So kuna many factors zenye zinaweza lead mtu kukuwa affiliated. But I think kwa hiyo discussion ya about money and relationships, naweza sema women most of the time, kama hakuna safety, na safety simaanishi tu security ya the body, kama there is no emotional security, kama hakuna financial security, hakuna physical security, like hakuna any security that you're providing to me as a man, itakuwa very hard for me to come to you into that relationship.
Yeah.
Lazima unionyeshe there is something that you will provide, because that is what men are supposed to do, to provide.
Haya, unajua mbona nimeleta historia ya mapenzi hapa kwa hii shughuli?
Aha. Tuambie, tuambie.
Sisi ni wale watu mapenzi imetupiga, mapenzi imetukung'uta, mapenzi imetunyorosha hivi, unaona? Sasa mimi nikwambia najua.
Aha.
Alafu tena kulikuwa na ka story fulani hapa hivi. Kuna huyu dem alikuwa anashughulikiwa na huyo mbaba, na huyo mbaba alikuwa na familia yake, anakaa poa, then huyo dem akaingilia. Na ukiangalia huyo dem ni rika ya watoto huo. Huyo mzee, unaona?
Huyo mzee.
Sio kama huyu mzee amezama huko sana kwa ule msichana kuliko familia. Then kuna time familia walijua.
Yeah.
Na ndio unaonanga hizi stories zinatokea, unakuta mtu ameuawa mahali na mnashindwa ameuawa aje.
Yeah, there are so many.
Na huyu mtu alikuwa innocent, alikuwa anafanya kazi yake, mtu anafanya shughuli zake. Ni nini ilimuua? Na ameuliwa tu, amekatakatwa, amewekwa kwa gunia. So kuna sometimes vitu zingine huwa tunafanya, huwa tuna risk. Tuna risk. Tafuta mtu hata kama ana dom, grow na yeye. Tafuteni pesa, pesa inatafutwa. Unaona, ngoja, ngoja, tulia.
Sasa, Ah.
Ama nataka nitoke hapa, niwaachie shughuli.
Yes, yes, Israel.
Tulieni. Sasa iko hivi,
Fungua roho.
Ongea tu.
ngoja, tulieni.
Yes. Yes.
Sasa iko hivi. Huyu msichana ni sawa alienda hapo juu ya do. Ule mzee ako na familia. Kuna vitu sasa afanye kwa familia juu amerudi hapo. Huyo dem alikama hapa akakufa kwa kitu hakujua nani amemuua, mbona aliuawa, na maisha yake ikaenda hivyo. Nani alifaidika?
Hakuna.
Hakuna mtu alifaidika in this case. But now let me just come back to you kidogo nikwambie. Hizi vitu zote za relationship, it's a choice. If today I decide to be with a married man, it's because I am choosing to be with a married man. Najua risks zenye zinakuja na kukuwa na a married man.
True.
Unaona? But kama basically kama kijana, hivi ndio tunasema, before uamue kuoa na kusettle down, initially wakati relationships na zilikuwa ziko created na God, ilikuwa for companionship and procreation. Sio ati kujienjoy tu. So ilikuwa ukisha identify them, useme huyu ndo nataka, unaenda kwao, unafanya hizo formalities zote, unamchukua, unaenda kuishi na yeye kama mke wako. So meaning uta provide, utafanya kila kitu. Hizi zingine zote, hizi relationships tuko nazo, sijui no strings attached, sijui nini nini, hii ni kierere yetu tu, na ndio maana inatuumiza.
Ni sawa, lakini na mimi pia nitawa advice hivi. Unaona huyu msi ako na do, si ako na pesa, alitafuta, si ndio?
Yes.
Pesa utafutwa. Vile sina hivyo ndo nitakuwa nao nikiwa na bidii. So mimi nasema hivi, mkipatana msee na ana do, mtafutane tu, bora kama mnaelewana, mfanye bidii, mfanye kazi, mjengane, mambo ikuwe. Lakini ukianza kukimbia juu ya do, aizi.
But pia kuna hizi experiences zenye mtu ameinvest in you.
Zi.
I don't know, me, this one I am talking to the men out here. If you know Very well that you are investing in this woman and you expect something in return, like unanunua loyalty yake, please don't. Hizo ndo vitu zinafanya mtu ana end up amemurder mtu because, "Oh, I've been paying for you this and this, nimekuwa nikikuprovidea hii na hii for the last 8 years, now unaniambia huwezi kuwa na mimi." So unapata mtu anafanya an act of violence.
Kweli. Yeah.
It's because of what they have been doing. So kama unajua that you're buying these things for this girl because you want something in return, mnyime tu do, wacha uitwe chali stingy, lakini sanity yako na freedom yako uikeep. Ama aje, Martha?
Hapo ninakubali, but pia I think me personally naweza sema most of us tunaingia kwa relationships, number one, without even knowing tunaingia hapa kufanya nini. Unapata tu we are just in an entanglement yenye hatuja define, hatujasema tunataka kufanya nini, unataka kubenefit nini from me and all that, and what do I want from you. So unapatanga most of the time, kama acha tu kwanza tu nisemee hapo kuanzia age 25 kurudi nyuma, hapo unapatanga watu wanaingia in relationships without lack of self awareness. Yani hata ujui wewe mwenyewe ni nani. Mimi kama Martha, nini ndio ninataka from a guy? So unapata wakati nimeingia to any friendship, ndio unapata nishaanza kusema this is my guy, na this guy of mine has other people. So unapata it's a toxic, toxic relationship yenye inaenda tu ikibuild up over time. And then sasa unapata when I have not even known about what I want in life, decisions zangu zitakuwa tu zina rotate about what I'm seeing with other people. So kama wengine wana giftiwa and I loved bouquet za pesa ziliondolewa, kama wengine wanakuwa gifted hizo, na mimi msee wangu apata chipo ya 20 atake kunibuyia, so utafanya aje?
Yeah.
I'll admire the social media.
Niko na swali kwako.
I'll admire kwa sababu sina self awareness ndani yangu.
Martha, ngoja. Venye uko hivi, huwezi nunua chipo ya so.
Obviously I can, kwa sababu I am now self aware. But kwa mtu mwenye ni young pale nje na ajui yeye kama anahitaji nini, ajui self awareness ni nini, imagine situations zenye ataingia in a relationship. Just imagine.
Kuna kitu watu tunaambiwa sisi tunaambiangwa hivi. Ukiona dema anakuitisha do, jua dema hakupendi, anapenda do zako.
Na wengine wanakutest uone kama unaweza provide.
Wengine lakini usinitest na do,
Personally, let me say
What is na test na
usinitest na do.
on a personal experience, mimi road test yangu ni pesa.
nini ingine?
If you don't give me money, get out of my inbox.
Usinitest na do.
Hata usijaribu, because the first thing I will tell you, hebu nibuy lunch so that I see how much can you buy for me.
Aya, tulia.
If you can't, rudi nyumbani.
Hebu rudi tu kwa hiyo statement yako.
Niko kwako.
Yes.
Bado niko kwako. Nakuja. Nakuja. Sasa we uko na boy?
Hapana.
Mbona?
Kwa sababu I'm still trying to learn myself.
So alafu okay, nani wanakuprovidea?
I provide for myself.
Yes, kaa hivyo.
As for now, as for now.
Na ukipata kambaba hivi mwenye ako na do utaingia ndani.
Mbaba hapana. Should be a person that I can relate with.
Huyo?
Sitaki tu msee mwenye tu ataanza kuniambia stories za weather na Ruto, yani at this time.
Na diabetes.
Na diabetes. Hapana, mimi sitaki hizo size for the moment. I actually do not need that kind of conversation.
Yes, so
But when I get into a relationship, because I know I will, I'm looking for... Kwanza kwa nini umeniuliza hiyo swali, Mufa?
okay, nimekuuliza.
An eye for an eye.
An eye for an eye. But, oh, I think umeniuliza aje kwanza?
Ngoja nimekuuliza uko na mtu?
Uko na mtu?
Oh, sina.
Hauna?
But kuna potential, yes.
Na lakini hiyo
Interviews ongoing.
sasa na isiwe kwa mbaba.
Ah, si mbaba.
Asanti. Uko na mtu?
Yeah, niko na mtu.
Ni mzae.
Da, taken. Unataka kujua age bracket yake?
Yes. Yes. Juu nowadays hawa wazee tutaandamana juu ya wazee. Sasa tunapeleka siaka.
Niko na, sikia, niko na a person who can make decisions, not a boy.
Wow.
Lakini yenyewe by the way, unajua sometimes wewe mnakosea, alafu mnachukua hii kitu ati ni maboys wote.
Voila.
Wewe sasa ukikatiwa na Mbogi Genje, si utafute mtu amekomaa.
Okay, number one.
Unakatiwa na Mbogi Genje, anakuwa break, unakuja kusema ni maboys, unaenda kwa baba. Bado ulikatiwa na Mbogi Genje.
Okay, but
Kubali.
That's true. That's a difference.
let me tell you, kama tu vile Martha amesema mara ya kwanza, that the reason why watu wana end up na wababa is because of something. Mostly it's because of daddy issues.
That's a psychological, yes.
Mostly it's because of what they see. And this is also to the people who are watching us. Please don't settle for the things that you see online. Some of us ladies, sisi hata ndo tunafund hizo relationships mnaona.
Yeah.
Mi ndo na fuel gari, Mimi ndo nanunua hizo luku anapiga, mimi ndo nanunua food hizo high end places, mimi ndo nanunua.
Years of investment from a woman.
Years and years of a lot of investment. And then when you see it online, you also put pressure on your person.
Mm.
When umemtoa tu pale kwa village, an innocent young man who had a very bright future, unamuua na depression because you have seen what I am getting or what I am going through.
Mm.
So manze, build up what you want, not precisely kulingana na kenye watu wengine wanafanya.
Mm. Very true.
Okay, kwa mfano, mjue sisi, okay, hapa tuko Naivasha na tuko YMCA ya Naivasha.
Mm. Mm-hmm.
Pale tumekuwa na makesi kiasi ya vijana.
Yes. Mm.
Unasikia mama amekuja, oh kijana, nasikia kuna kijana hapa alikuja akapea mtoto wangu mimba.
Mm-hmm.
So mtakaribia muone ni nani ama mchunguze mjue ni nani na ni demu gani walipewa bola.
Mm-hmm.
Unakuta mkasichana karembo. Karembo sana.
Mm-hmm.
Lakini sasa mama anakasirika kwa mwenye huyu nini ilipea msichana wangu mimba. Sometimes hata mimi mfikirie. Unaenda unalala mzee juu ni mtu wa mabangi, amenini amekupea mtoi yako hapo. Kuna vitu zingine sometimes madem usikimbie ati juu sasa imekuwa tu jamaa anakuwa mtu anavanga mafashion. Angalia mtu mwenye na date na yeye. Ni
Exactly.
Mm.
mtu hata akinipea ball nikipeleka kwa mzazi nimwambie ni huyu, ataichukulia aje?
Do I have a life?
Kuna ule mtu ukipelekea mzazi, mzazi anaona yenyewe umepewa mimba lakini huyu jamaa ako sawa.
Mnaweza jenga life. Aha.
Atapiga kelele juu ni mtoi, lakini ataona ni mtu.
Ni mtu responsible. Responsible.
Responsible.
Lakini wewe unapewa mimba na watu wanakaa kwa nyumba moja, watu wanne wanashare nguo. Hiyo ni stupid bana.
Roomies.
I do agree.
Okay, na
Madem tufikirie, madem fikirieni. Fikirieni.
Musa, tufikirie hadi na wewe.
Fikirieni.
Anyway, unajua nini? Kuna kwanga pia na a lot of gangster relationships. I don't know why very soft ladies anakwanga attracted to gangster men.
True, true, true. Wako attracted.
You know, I don't know why.
Mm. Hata mimi,
Itabidi hawa gangster boys watuambie, what do you have on these girls?
what is the catch?
Eh? What is the catch?
Na kwa kuna sometimes inakaanga hivi unasikia tu wachape viboko nini.
Me, in fact,
Si kwa baba, si kwa Mbogi Genje, si muangalia tu kama sisi. Kama mimi niko single juu ya tabia yenu mbaya.
But I think unaona vile,
don't blame us, tafadhali.
Sio nyinyi, sio nyinyi, sio nyinyi, sio nyinyi.
sikia, unaona vile Martha anasema that saa zingine mtu anakuwa attracted to someone because of what they see in terms of msee anaweza ni protect.
Mm.
So I think these gangsters wako na hiyo assurance fulani ya me I can fight anyone.
Mm.
Mimi naweza piga mtu yoyote na niko na connections, naweza tafuta gun, naweza fanya nini.
Na niko na connections. Mm.
So and women are always carried by what they feel.
Yes.
As much as men are carried by what they see, ndio maana mtu atasema hey, nyash, hey, nini, hey, nini.
Mm.
But for us ladies is how do I feel?
Mm. And what have you told me?
Umeniambia nini?
Unajua,
Kwa sababu pia
Masikio yangu imesikia nini?
unaona?
hii mbogi yenye unasema they also have very good words.
They have the right words.
Yes.
They know this.
Ni hii Kiswahili wanatuchanga nayo, sijui nini, na ilombo top, sijui oh.
The spot. What?
Hizi makiswahili wanatuchanga nayo. Sasa wasichana nyinyi mnaonaga kajamaa kamechanuka.
Me, in fact, hiyo tu hiyo ligi hapana.
Kumbe uko kwa shetani. So mnakosea.
But generally now, as we wrap it up, as we wrap this session up,
Yes.
Imagine leo na huyu rembo yako umeenda kwa Mbogi Genje, unataka kiboko.
oh, ona Mbogi Genje watakuhanda wewe, watakuhanda.
Wakuje, kujeni.
Mimi that's a no-go zone. Mimi kwanza tu nikiona tu kuna venye umevaa tu unakaa tu funny funny tu hivi.
Hakuna
Hapana. Be yourself, bro.
ngoja huyu jamaa ama jamaa wanakaa kwa nyumba moja.
Mm. Mm.
Nitasema Mbogi Genje wanakaa kwa nyumba moja watu kama tano, nguo huyu akivaa leo hii anatoa ina shift mwingine.
Mm. Look yake ina shift. Mm.
Men do that too.
Hivyo sio
Nilikuwa nafikiria hiyo ni campus shenanigans.
si wote.
Mm. Okay.
Hebu imagine mimi na share hata na brother yangu si share naye nguo aje.
Ah, brother yako unamnyima t-shirt yako.
Aje. Sikiza, akitaka nguo
Na girlfriend yako anaweza vaa t-shirt yako.
girlfriend yangu anavaa aje na sijamuoa wife.
Oh, wife yako ndo anaweza vaa t-shirt yako.
Atavaa.
Umepanda ligi.
Oh.
Okay.
Huyo ni wife, akivaa ni wife.
Potential husband.
Lakini dem
Huyu ndio husband material.
All right.
yangu sijakuoa, utavaaje nguo yangu alafu ende huko ukatiwe na nguo yangu?
Oh, I get it, I get it.
Oh, you're marking territories. Tunakuelewa.
Wanasema hii azi haiwezi work.
But I do agree with something Israel alikuwa amesema. We young ladies tunapaswa tukua very much empowered. Not everything that ina glitter huku nje with money and posh life, it's not something that you should always have.
Yeah.
Because sometimes tunapaswa to agree pia, we also have to earn it ourselves.
Yeah.
Tunapaswa tuelewe there's a time when you will have to earn the life that you want to live.
Yes, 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 yes.
And it requires hard work, it requires commitment, ina require discipline pia.
Yeah.
Not just uko pale, uko pale, pale tena, uko na mwingine, uko na mwingine, still trying to get the Life that you want. And also pia naweza agree some of the boy childs wameumizwa pale nje. And I would say sometimes we set space yako kivyako, wacha kukimbilia kitu yenye wewe mwenyewe you cannot attain and you cannot, huwezi sustain.
Yeah.
Wacha kukimbilia. Pia nitasema all that glitters is not gold.
Yeah.
So enda na pace yako as a young man, ukijuanga there's a time when you will get the right person. Wanasemanga mbavu yako the rib.
Mbavu yako iliunda supu.
Na sasa na ni kweli.
Anyway, unaona, let me tell you something ingine. The thing is this, sometimes women wamejaribu kukua understanding girlfriends. Unaona sahii kuna kitu ina trend ati, hey, understanding girlfriend shauri yako. Women have become understanding girlfriends and they have helped men build because, as women we are incubators naturally.
Yeah.
So we nurture that ka small dream yenye uko nayo, that ka small vision, we are able to nurture it until inakuwa something. But as soon as it becomes something, now this man wants a different woman to enjoy the fruits with. Unaona? So wewe, because ulikuwa hapo and as you were building, things were happening. Probably during the building phase ukapata ball. Of course you have changed, you're not the same person you are.
Yeah.
Nini nini, kuna wenye walipata ball na ikakam na a lot of complications and stuff like that. So sometimes it is very, very heartbreaking for women, and it has happened severally until sasa these other women, they have learned from the best. Wako like, understanding girlfriend Z.
Yeah. No go zone.
If you don't have money, forget about me.
Na hapo ndio sasa inaingilia hivi. Siku hizi madem mnaogopa sana mimba kushinda ugonjwa.
So, See, the responsibility
So
Responsibility ndio high.
aspect.
utu vijana tudogo tuwote unakutana kama tuko si kaswende, si kisonono, si nini. Wamejaza hawa. Sikudanganyi, juu hawaogopi hiyo, wanaogopa mimba. Hao bora tu amemaliza shughuli yake, amemeza madawa zake za kuzuia mimba, ako sawa.
Ako sawa.
But hata si wasichana wadogo peke yake.
Ako sawa.
Last year, statistics za last year zilikuwa zina show that the number of women who have procured abortions are married. The highest number of women wenye wamefanya abortions ni watu wako married.
Wako in marriages.
So si necessarily tu watu wasichana wadogo, but it's actually the responsibility that comes with a child.
Yes.
And then kuna very many women out here who have raised children single-handedly. So all of us are learning from the best.
Yes. Asanteni sana. Nita advise wanaume.
Talk to them.
Yes, talk to them, talk to your bros.
Wanaume, sikizeni, hii ni yetu na inatuumiza. Inatuumiza sana. Kabla ukatie dem fikiria. Kitu ya kwanza, achana na wanawake hao wa kazi, hata si tukue wa babas. Tafuta pesa, tafuta pesa. Hapo mbele utakuwa mbabas, utachukua kadem kadogo. Sasa kama pesa.
I thought it was a solid advice.
Yes.
Surely.
Oa kazi, oa kazi. Mnacheka baada mulie.
Nilikuwa nimetegea lakini
Sasa mimi hawa mimi siwataki, na oa kazi hapo mbele akiachana na mbabas, mimi niko na pesa, yeye anahangaika.
And then as you keep on looking, kulingana na vile anasema, tafuta mtu mna align, angalia perspective ya mtu, the goals, everything. Hiyo talking stage msiitumie tu kuongea nonsense na kutumiana nudes. Tumia talking stage ku get to know this person very well.
Very true.
Because sometimes I remember I was watching some other podcast and someone was saying that yeye is not a child beater, they are not a child beater. So you can imagine we si child beater, but because talking stage mulilenga mkuulizana hizo maswali, you have a child and this man that you're with and I believe in whipping the child. So you can imagine utalia kiasi gani. So what he's saying, focus, but at the same time ensure that unatafuta msee
True, true.
Job.
mwenye values zenu zinaweza align.
Yes.
So as we wind up, Martha, one word for the people who are watching us, and then we come to you, Israel, with one word, and then we conclude.
One word that I'm living with, relationships are going to be there your whole life. Hata kama right now you're still dating somewhere, you're in between courtship ama marriage and all that, relationships are going to be part of life. So the best thing sahi, even if we are discussing this as young people, is to know any challenge that you're experiencing is not new.
Yeah.
Is not new. Ni venye tu wewe maybe hujapata mtu mwenye ana communicate what you exactly feel. So we are here to talk about every issue that you're going through. Relationship, I know this is not the end. Tunaweza ongelelea about relationships the next time and other times. So lock in, we are going to have more of this.
Yeah.
Wanaume tujitume, alafu hapa hivi tuko Naivasha.
Yes.
Ukitaka picha poa, ukitaka video poa, uko na rorashio, uko na nini, any event, unataka photoshoot, kuja kwa Ean254 Production. Iko pale The Marketplace, next to Jambi Hotel. Kuja tu hapo hivyo utaona kisignboard kietu hapo kikubwa. Kuja hapo Picha safi. I think sijui tupigwe picha.
Kazi ni safi.
Definitely.
Tupigwe picha, si ndio? Mkienda Nakuru mutese.
Yes. Mm-hmm.
Mkienda Nakuru utese. Alafu mseme mmetoka wapi?
Ian Productions.
Naivasha, Ian Production.
Wasema na nguvu, acha ubwaki
Ian
Ian
ni.
254.
Productions.
Ian 254 Production.
Yes. Na pia hapa hivi tunafanya mambo mingi sana, tutawaelezea baadaye, si ndio? Yes.
So as our parting shot, we would love to say that please, out here, maisha ni ngumu, na wakati
Endelea.
unaendelea kutafuta mapenzi, please focus on yourself. Remember that there is you, there is that person, and then there is God. It's a triangle. So you are not alone. We are just like you. We are here at Ean 254 Productions. It is EAN. Follow them on all their social media platforms and make sure you bring your work to them because they are good at videography, they are good at photography, they are good at branding. They are the best in Naivasha and the whole of East Africa. So see you next time. Bye.
Toodles.
Alafu tuko wapi? Ngoja tuwapee location. Ni kama mnielewi. Tuko the marketplace. Yeah? The marketplace iko hapo karibu na kwa Jambi. Hoteli kwa Jambi hapo. Hapo mahali mnakulanga, mkikuja na gari nyinyi mnawaona, mnakujanga hapo mnakula. Panda tu hapo juu kidogo utaona studio yetu. Na simkuje sana mazee. Alafu tujitume.
Yeah.
Yes.
Ai.
Bye.
Bye.